Katika kuelekea mwisho wa mwaka 2024, Jimbo la Turiani kutoka Dayosisi ya Morogoro ikiongozwa na kikundi cha wanawake au umoja wa wanawake wa Jimbo la Turiani wametembelea gereza la Wami Vijana ambalo ni gereza linalosimamia au linalorekebisha tabia za vijana waliopitia makosa mbalimbali kutoka mtaani. Wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wametakiwa kuwa makini katika kuwalea watoto kwa kuwaelekeza malezi mema ili wapate kukua katika njia njema na ile impendezayo Mungu na mwanadamu. Rai hiyo imetolewa kwa nyakati tofauti na wanawake wa KKKT Dayosisi ya Morogoro Jimbo la Turiani, akiwemo Egra Mkonzi kutoka ushirika wa Mtibwa na Ana Filemon kutoka Dakawa, wakati walipofika magereza ya Wami Vijana kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa vijana ambao wapo katika gereza hilo sambamba na kuwaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Egra Petro Mkonzi, natokea usharika wa Mtibwa, ni mzee wa kanisa pale, lakini ni kiongozi wa kamati ya uinjilisti katika usharika wa Mtibwa. Leo tumekuja kutembelea katika kituo cha magereza ya vijana kwa watoto watukutu. Binafsi kama mzazi kimeniuma sana, hivyo kama mama ni washauri wa mama wenzangu, mara nyingi tumejisahau sana kukaa na watoto wetu, iwe ni wa kike au wa kiume, kukaa nao, kuzungumza nao. Kuna saa tumeachia ma house girl watoto wetu, tumeshindwa kukaa kuzungumza, tunaondoka wamelala, wakati mwingine tunarudi wamelala. Hivyo kama mama wa usharika wa Mtibwa, ni waombe wa mama wenzangu kukaa vyema na watoto wetu, kuwashauri ili wasiweze kufikia hatua hii ambao wamefikia hawa wengine. Lakini leo tumekuja kuona watoto ambao wako hapa. Kiukweli nasikitisha. Tumekuja na baadhi ya vitu kwa ajili ya kuwasapoti. Niombe au nitoe rai kwa wamama wenzangu, tujitahidi na ikiwezekana kuendelea kuwasaidia vijana ambao wako hapa, maana wana mazingira magumu, wanahitaji vitu vingi. Kwa upungufu walionao tunahitaji kuwasaidia sana. Hivyo mahali popote ulipo kama mzazi, ona wivu wa kumtumikia Mungu kupitia vijana hawa. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Ana Filimoni Madimo, nimetokea ushirika wa KKKT Wami Dakawa. Tumekuja hapa magereza Wami vijana kutembelea watoto wetu ambao ni wafungwa. Mimi kama mzazi nimejifunza kitu kwa sisi wa mama, inabidi tuwe makini katika malezi ya kuwalea watoto wetu, tuwe majasiri na tuwaelekeze malezi mema. Maana tulivyofika hapa tumepata changamoto fulani, yani watoto wanatia huruma kutokana na mazingira wanaoishi. Wangependa wawe na wazazi wao, wangependa wawe Krismasi wale na ndugu zao, lakini kutokana na changamoto za maisha na malezi ya wazazi kuto kuwajali na kuto kuwafuatilia, na ndio maana wamefikia katika hatua ya mikono ya sheria kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mzazi ninawasihi wazazi wenzangu, mnapokuwa na watoto mwafundishe malezi yaliyokuwa mema, na hata kama kwa upande mwingine napenda kwa wale ambao wanawake wenzangu katika sehemu za makanisa mengine, mje kuwaona hawa watoto na kuwasaidia, kwa sababu kuna changamoto nyingi.
Kina mama hao walipata kujifunza mambo mbalimbali yanayoendelea katika gereza hilo, ambayo ikiwa ni pamoja na mafunzo yanayofundishwa vijana hao ili waweze kuwa raia wema na wenye ujuzi pale wanaporudi mtaani, kwani vijana wengi ni wale wenye umri chini ya miaka 14 ambao wamehukumiwa kufika hapo na wanatoka hapo mara nyingi wakiwa na umri wa miaka 25. Mkuu wa gereza ametoa fursa kwa watu mbalimbali kuweza kutoa vifaa vinavyoweza kusaidia kuboresha mafunzo, lakini pia aliwaonesha namna ambavyo baadhi ya vitu vilivyotengenezwa kwa sasa na vijana hao kwa kutumia mashine ambazo hazina uwezo wa kutoa vifaa hivyo, lakini kutokana na elimu bora inayotolewa magerezani hapo wameweza kutoa vifaa hivyo ikiwemo pamoja na viatu na utengenezaji wa vitu vingine. Hivyo amewasihi wana jamii ili waweze kushirikiana na gereza katika kuboresha au kuwekeza kwenye huduma ya mafunzo kwa kununua vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia zaidi wanapotoka pale gerezani.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza Ayubu Muhammad Mwenda, ni mkuu wa gereza la vijana Wami ambalo lipo katika wilaya ya Mvomero. Hapa tuna vijana wadogo ambao tunawapokea ambao ni wahalifu, lakini hatutumii jina la wafungwa, tunatumia jina la wanafunzi. Wanajifunza masomo mbalimbali kama masuala ya uchomeleaji, useremala, uwashi, umeme na masuala mengine ya ujasiriamali. Vijana hawa huwa wanatoka katika maeneo mbalimbali ya nchi, kwa hiyo walio wengi si vijana ambao wanatoka katika eneo hili la Morogoro. Kwa hiyo mnavyokuja watu mbalimbali kama hivi kutoa misaada kwa ajili ya vijana wetu, kwa ujumla wanapata faraja kubwa, pamoja na makosa walioyafanya, wanaona kabisa kwamba jamii haijawaacha peke yao. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kunasaidia pia nao watakapotoka kujirekebisha. Lakini kama mlivyoona hapa pia, jaribu sasa hivi kutengeneza mazingira ambayo hawa vijana wanapotoka wasiweze tena kurudi kufanya uhalifu. Kama hapa tumeanza kuwafundisha namna ya utengenezaji wa viatu vya shule vya watoto kwa kutumia vyerehani vya kushonea nguo, na kama mlivyoviona ni viatu vizuri, ni pure leather, na ushonaji hapo wana kama mwezi mmoja wamejifunza kozi ambazo hizi wakienda maeneo mengine wanajifunza kwa muda mrefu. Sasa tutakapompa mtu knowledge kama hii, huyu tuna imani kubwa atakapotoka hawezi kurudia uhalifu. Lakini sio tu hiyo, tutawafundisha vitu vingine vidogo vidogo kama vifungasho, namna ya kutengeneza sabuni, batiki na kadhalika. Endapo tutapata mtaji, kwa maana ya kwamba au vifaa, kama yoyote anaweza akawaletea vifaa hawa ambavyo vikawasaidia kutengeneza vitu kama hivyo nilivyovisema, kwa sababu kwa sasa wanatengenezea kwa kutumia vyerehani vya cherehani, lakini bado wanatengeneza viatu vikiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa ninyi mliokuja hapa, wanajamii na wengine watakaoona huko, wanaweza wakahamasika, wakajitahidi kujimobilize na wakaleta kitu fulani ambacho kitawasaidia tuwape knowledge, badala ya kuwa tunawaletea tu leo umewaletea sabuni, umeletea ni sasa tunataka sabuni waitengeneze wao wenyewe. Kwa hiyo waletewe vifaa ambavyo vitawawezesha hivi vifaa watengeneze wao wenyewe, na vile vingine ambavyo watakuwa hawana, hawawezi kuvitengeneza, wanunue kwa kupitia fedha ambazo watakuwa wanazalisha kupitia bidhaa watakazokuwa wanatengeneza. Kwa hiyo kama watapata vifaa, kwa mfano vyerehani vya kutengenezea viatu, wakapata materials kwa mfano ya kutengeneza sabuni, watajifunza kwa mfano kutengeneza chaki. Tukipata mashine ya chaki watajifunza kutengeneza chaki. Tukipata moldi zile za kutengenezea mikanda ya gypsum, vile vile nayo watajifunza hapa hapa. Kwa hiyo mtu atakapoachiliwa baada ya kifungo chake, kama alikuwa ni fundi umeme au seremala, lakini ndani yake atajua kutengeneza sabuni, kutengeneza viatu na hivyo vingine vyote ambavyo nilivyovitaja. Kwa hiyo niwaombe wanajamii, taasisi mbalimbali ambazo wanaweza wakahamasika, wakatuletea vifaa hivyo, tukawasaidia vijana wetu ili lile lengo zima ambalo magereza kama magereza sasa tumepewa kazi ya urekebu, kwa maana ya kuwarekebisha sasa, liweze kutimia kwa kushirikiana na ninyi. Inahitaji tuunganishe nguvu wote kwa pamoja ili tuweze kuwaokoa vijana wetu hawa waweze kuwa vijana bora watakapotoka na wasiweze kurudia makosa yao.
Pamoja na hayo, amewashukuru akina mama hao kwa ajili ya msaada walioupeleka, kwani amesema utatia faraja vijana waliopo pale na kuwasaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Aidha, Mchungaji Martha Loweza ambaye ni mchungaji wa usharika wa Wami Vijana uliopo pale magereza amewakumbusha Wakristo kufanya mabadiliko katika jamii inayowazunguka kwa kulihubiri neno la Mungu ili mabadiliko chanya yaweze kupatikana na kupata vijana ambao hawatakuwa wanatenda makosa na kwenda mahali hapo.
Ninaitwa Mchungaji Martha Enea Loeza kutoka usharika wa Wami Vijana Magereza, gereza la vijana Tanzania, ambalo linapatikana moja tu katika nchi yetu ya Tanzania. Ni gereza ambalo lina vijana ambao ni umri wa kuanzia miaka 12 mpaka miaka 18 na wakati mwingine wanafika hadi 25. Kanisa linatamani kuona ya kwamba jamii inabadilika, jamii inaishi katika upendo ulio mkuu. Siku ya leo tumekusanyika sisi wamama wote jimbo la Turiani. Nikisema sisi manake mimi ni mama, kwa nimeunganika na wanawake wenzangu kutoka jimbo zima la Turiani, tukishirikiana kumtukuza Mungu, kutoa sadaka zetu mbele za Mungu kwa ajili ya vijana hawa, lakini pia kuwatia moyo ili wazidi kusonga mbele katika maisha yao, wasikate tamaa, kwa sababu Biblia imetuagiza tuwapo katika hali ngumu, yafaa tutiane moyo.
Biblia inasema nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona, nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa sina nguo mlinipa nguo. Lakini katika yote haya, sisi kama wamama na mimi kama mchungaji mwanamke ninapata moyo na ninawiwa kuendelea kumtumikia Mungu, na sisi kama wamama kuendelea kuwatia moyo vijana wetu ili wazidi kusonga mbele. Lakini pia kama kanisa tunatamani kuona ya kwamba jamii inakuwa na mabadiliko, sio tu kwa ajili ya gereza la vijana, ila hata magereza mengine huko ambako waliko tunatakiwa tuwafikie kama jamii. Wakati mwingine sadaka zetu tunawaza tupeleke wapi, wakati mwingine tunapeleka tu kwa yatima, tunajua ndio sehemu pekee, lakini kumbe yapo magereza ambayo watu wanahitaji huduma, wanahitaji wamuone Mungu, wanahitaji wapokee, wanahitaji wafarijike, wanahitaji uwepo wa Mungu ushuke. Kwa hiyo kama Mkristo na mwanajamii, nikukaribishe kuendelea kumtumikia Mungu. Najua inawezekana mahali ulipo, katika mkoa wako, katika kijiji chako, lakini katika mji unaoishi inawezekana lipo gereza hapo limejengwa. Hudumia, ni sehemu ya kuwatia moyo, ni sehemu ya kuwahamasisha wamuone Mungu, lakini mabadiliko yatokee katika jamii.
Aidha, vijana walioongozana na kina mama wa Turiani nao wameweza kutoa rai na kuasa jamii kuendelea kutembea watu wenye mahitaji maalum ikiwemo vijana au wazee waliopo katika maeneo mbalimbali ili waweze kuwatia moyo.
Kwa majina naitwa Selina Erasto, kanisa la Madizini KKKT. Nimekuja kutembelea wafungwa. Tunaomba watu wote mnatuona mje kuwasaidia wafungwa hawa, sio wote ni hatia, bali tumekuja kutoa misaada, na kama umeguswa tuje kuwatembelea wafungwa na kutoa misaada mbalimbali kama ya vyakula na vifaa vingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Yusufu Andrea, natoka KKKT Dayosisi ya Morogoro, Jimbo la Turiani, usharika ule wa Mtibwa. Namshukuru Mungu sana kupata hii nafasi leo. Ni sehemu ya utume ambao tumeagizwa kama Wakristo. Kwa nitoe wito kwa Wakristo wenzangu, kipekee kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, ile furaha ambayo tunashiriki na familia zetu, pia kuja kushare na wenzetu ambao katika mazingira tofauti, kwa mfano kama wafungwa magerezani, vituo vya watoto yatima, kwa sababu ni sehemu pia ya kudumisha amani katika jamii, lakini kuishi kama jamii ya Watanzania kwa maana ya umoja. Tunapofanya kwa ajili ya hao wenzetu, tunatengeneza umoja katika jamii, lakini pia tunawavuta wengine kufanya hivi. Matendo kama haya pia yanamtukuza Mungu.
Nawashukuru sana kina mama kutoka jimbo la Turiani kwa ajili ya kufanya matendo haya ya huruma, kwani ni uinjilisti bora pamoja na kuwatia huruma wengine wenye mahitaji mbalimbali.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ninaomba anayesoma asome kwa sauti. Ndilo neno la matumaini tulilowaletea.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo haitobadilika. Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yatapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Hadi wanne nimeongeza. Barikiwe sana.
Kwa hiyo watoto wetu, kwa mstari huo mtiwe moyo. Mama zenu tumewatembelea, tumekuja kuonyesha upendo kwenu. Kwa hiyo mkipokee kidogo kutoka kwa mama zenu, mfurahie mwaka mpya pamoja hapa kwa amani, kwa furaha. Maombi yetu, Mungu akituleta tena tukute sura mpya zimekuja shule. Kwa maneno haya ya Mungu mwe mmegeuka na kuwa sababu ya kuwa faida mnaporudi kule uraiani. Mungu awabariki sana. Amen.
Mahali ni pazuri, ndugu Naomba niwalishe walimu wangu.
Mapambe wale. Hiyo wapeni mapambe haya baba zenu.
Naomba nianze mimi.
Aanze mchungaji. Badala ya baba naomba aanze mchungaji alafu
Naomba niwalishe walimu wangu.
wale. Hiyo wapeni mapambe.